Kuna time nilikutana na interview moja hivi ya Chidi Benz akisema kwamba moja ya watu ambao walikuharibia ngoma yako ya Champion ni Nay wa Mitego kwa sababu aliimba vibaya. Yaani ile ngoma wewe ulikuwa ushamaliza kila kitu. Anatamani kama vipi umpe yani dakika kadhaa tu afanye naye remix. Wewe ndo umpe afanye remix. Muue. Mmeshachapa remix na kwa tafiti zako ambazo umekutana nazo mtaani, umekutana na stories za kwamba Nay wa Mitego kwenye ngoma yako ya Champion alizingua, sema ulimtumia kwa sababu tu yeye ana ile title ya rais wa kitaa na wewe ulikuwa umelenga sana mtaa.
Actually mimi kwa upande wangu naona hakuzingua na alifanya kitu bora ambacho kwa upande wangu mimi kilimenipa safari, lakini kiachana hivyo pia mawazo au maoni kwenye kitu chochote ambacho mtu anafanya hajawahi kuwekewa, yani hajawahi kuwekewa mlango kwamba usitaki kutoa maoni. Kwa kila mtu ana namna ambayo atapokea. Yaani mimi sikufichi tu mwanangu. Hela yenyewe tunaona hela inapendwa na wengi, kuna wengine, kuna watu hapo hawapendi hela.
Kuna watu hawapendi hela.
Yani unajua hiyo.
Sema kwamba unatamani wasanii wa hip hop waongezeke ili tuongeze upinzani kwenye masuala mazima ya masoko.
So waongezeke, watengeneze muziki.
I mean, watengeneze muziki. Yes. Aha. Unafikiri kitu gani hasa kingine ambacho kifanyike ili sasa wasanii wa hip hop watengeneze muziki wa biashara? Maana tunatamani kuona hata hip hop pia inalipa na inawaingizia watu kipato tofauti na vile ambavyo imekuwa ikisemekana kwamba haiuzi na nini, na kuna baadhi ya watu pia tunaona na wanatudhihirishia kwamba kweli haiuzi. Unafikiri kitu gani hasa kiongezeke?
Mimi nafikiri watu tu waendelee kujifunza. Watu wa rap waendelee kujifunza kwenye wenzetu wanafaulu vipi, na sisi pengine labda tunakwama wapi. Elimu ni kitu kizuri, hata kama ukijihisi kama unajifunza kwa mtu ambaye umemzidi hata kwenye kuandika au unahisi kama umemzidi akili, lakini kama ukiona yeye anapiga bingo zaidi yako, unajua kuna kitu anacho amekuzidi. So kujifunza kuna engo nyingi kwenye kufanya promotion, kujifunza kuna engo nyingi kwenye sijui, yani kuna vitu tofauti tofauti, kujiweka karibu na mashabiki, namna kutafuta masoko ya mziki wako, yani kuna vitu vingi. So na imani kuna elimu inabidi tu mtu kae uwe na hasira. Mimi nakupa tu mfano mzuri mwepesi. Mimi target yangu sasa hivi nikikaa naweza kuwa nikawa kama katika generation yangu ndo rap ambaye naweza ngana namba nyingi kuliko mtu yoyote.
Okay.
Unaelewa vizuri kwenye digital zote zozote unazojua wewe, hata tuingie kwa fact sasa hivi tunaenda. Ushaelewa vizuri. Lakini sio kwamba najisifia, ila point ya mimi mawazo yangu nikikaa na kwa siangalie rapper yoyote ambaye kwenye game. Na naangalia sasa hawa wakina Konde hawa wakina Diamond hawa wanapiga mamilioni 200, milioni 100 ngapi?
Wanafanyaje?
Anafanyaje? Yaani ndo akili yangu inawaza inachanganyikiwa hivyo. Basi ngoja nipige dude langu hapa na kisha yani likikosa viewers wengi basi kuanzia milioni. Unanielewa vizuri? That is what I think. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unakuta hata kwenye namna ya kupush vitu vyako unawaza yani unawezaje kupush mkakati wako uweze kufikia watu kuanzia milioni 2, milioni 3.
Si ndio?
Unanielewa vizuri?
Yeah, unadhani ugumu huwa unatokea nini? Unajua digital na hip hop ni kama vitu viwili tofauti. Yani wasanii wa hip hop kuitumia digitali imekuwa ngumu kidogo. Wewe mwenyewe hapo umekiri kwamba ni msanii wa hip hop ambaye unaongoza kwa numbers nyingi. Kwa nini unakuwa peke yako na unafikiri ugumu unakuwa wapi? Ni wao kutokuamini kwenye hili soko ama ndo misingi sasa inawakaba? Maana na nyinyi kwa misingi.
Asijajua, lakini nafikiri tu ni ndo changamoto kazini. Hiyo ni changamoto kazini, lakini mimi ndo hicho ambacho pengine labda naweza nikakiongeza. Hata sio kwetu sisi, hadi mimi mwenyewe. Ni kuendelea.